Asante Haonga. Mtazamaji, na tupitie magazeti basi ukurasa wa kwanza kabisa, lakini vile baadhi ya kurasa za ndani na habari za michezo na burudani. Nianze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika bunge lapitisha muswada wa baraza la vijana, lakini kuna habari kubwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo inayosema kwamba Gwajima aachiwa afunga barabara. Kwa ndani ukurasa wa pili, atoka wodini TMJ na kufikishwa polisi, ang'ang'ania hoja ya viongozi wa dini. Kwa undani wa habari hii ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari pia inasema majambazi waua polisi wawili kizuizi cha Dar es Salaam na Pwani, wapora silaha ya kivita yenye risasi 30. Lakini kuna habari pia inasema afumania na kumpasua tumbo mgoni wake. Habari hiyo ukurasa wa kwanza pia imeandikwa. Tafadhali kamata gazeti Habari Leo utaisoma kwa undani. Nigeukie gazeti la Majira. Majira ukurasa wake wa kwanza na habari kubwa inayosema Gwajima atikisa polisi Oyster Bay, alikwenda kuhojiwa na kupewa dhamana. Maaskofu wachungaji wafunga barabara, 15 wanaotuhumiwa kumtorosha waachiwa. Lakini kuna habari pia inasema sikwenda kumuunga mkono Lowassa, asema mjumbe. Ni yupi huyo? Ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Kuna habari pia inasema IGP yapangua makamanda wa polisi, mafuta ya panda bei kuanzia leo, kupanda bei kuanzia leo. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza. Na tugeukie Uhuru. Uhuru ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema Gwajima aachiwa, awataka viongozi wa dini kuwa wakweli, daktari wake asema bado dhaifu kiafya. Na kuna habari nyingine inasema hujuma bandarini, majambazi ya ua polisi ya pora SMG. Lakini kuna habari nyingine pia inasema muswada wa mahakama ya kadhi waondolewa. Hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Nipashe pia haliko mbali na habari inayomhusu Gwajima, lakini kuna habari inasema pia muswada wa mahakama ya kadhi waondolewa, hautawasilishwa bungeni leo. Hii ni mara ya pili kuchomolewa. Wabunge wairarua serikali mgomo wa wafanya biashara, lakini majambazi yaua tena polisi. Hili ndilo gazeti la Nipashe linavyoandika ukurasa wake wa kwanza. Mtanzania limeandika Gwajima maumivu, atumia baskeli ya wagonjwa kutoka wodini, asema msimamo wake dhidi ya Pengo uko pale pale. Haya. Lakini kuna habari pia inasema CCM CUF wavutana vurugu Zanzibar, maaskofu wazidi kuibana serikali, wadai kuna mikutano feki inaitishwa, watoa tamko zito, mswada mahakama ya kadhi waotambawa. Kuna habari picha hapa kemkem, tafadhali kamata Mtanzania. Niishie hapo. Tugeukie habari za michezo na burudani. Champion mahususi kwa habari hizo limeandika Samatta ampadili Msuva. Niishie hapo. Hili ni gazeti la Champion. Lakini gazeti la Dimba katika habari za michezo na burudani lenyewe limeandika Okwi yapata ajali mbaya Dar es Salaam, lakini kubwa inasema Ngasa Yanga kimeeleweka. Haya, tugeukie kurasa za nyuma baadhi ya magazeti. Nianze na gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa kwanza limeandika makocha wageni mizigo, nasema mbunge. Yanga wawacha Tegete Sherman. Lakini Majira katika michezo limeandika wachezaji Simba wazichapa kavu kavu, Pluijm ahidi ushindi Zimbabwe, mashabiki waifuata timu yao kuishangilia. Hilo ni Majira. Lakini Uhuru katika michezo na burudani, Pluijm nitaweka historia. Ajibu Banda waitesa Simba. Lakini katika Nipashe michezo na burudani, Diamond Mastar wafurika mazishi ya Aboud Bonge. Ratiba ligi kuu imetudhalilisha, Jamal Malinzi asema hivyo. TFF ya ipoka Simba pointi 6 za ajibu. Haya, Mtanzania michezo. Kombe la shirikisho Afrika, Yanga kamili, Platinum hofu tupu. Niishie hapo.